Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Komenti za waja bado zinazidi kuwa nyingi kweli. Hapa kwa Mange Kimambi, baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amelivalia njuga sakata la Baba Levo, Mama Ruby pamoja na Asma. Baba Levo, mke wake Baba Levo ambaye ni Mama Ruby pamoja na mchepuko wa Baba Levo ambaye ni Asma. Na nimetoka kukuelezea kisa chote kilivyokuwa, nikatoka pia kukusomea kitu gani ambacho Mange Kimambi ameweza kukiandika. Mange Kimambi ameweza kusema Baba Levo anamdharau Mama Ruby ni kwa sababu Mama Ruby hana pesa, hana biashara, kazi yake ni kuzaa kila mwaka kama sungura. So Mange Kimambi anasema Mama Ruby anatakiwa achangamke, atafute biashara afanye, ili aache kudharauliwa na Baba Levo, kwa sababu dharau zote ambazo Baba Levo anamuonesha Mama Ruby ni kwa sababu Mama Ruby hana biashara. Laiti kama angelikuwa na kipato chake hata asingenyanyasika hivyo, na wala Mama Ruby pia asingevumilia mateso kutoka kwa Baba Levo. So Mange Kimambi amezungumza vitu vingi sana, na mimi hapa nataka tu nikusogezee comment za waja, kitu gani ambacho ameweza kueleza. Kwa sababu kwamba yani namuonea huruma sana huyo dada. Sijui vizuri storia yao, but it's like huyo bwana anamfanyia revenge, of which kwanza itamtesa sana huyo mwanamke, anaweza akabasti kwa mawazo. I say she need help. So huyu hapa anasema Baba Levo anachokifanya ni revenge, kwa sababu Baba Levo kwenye interview yake anasema Mama Ruby kama yeye anaona wivu mimi kumletea Asma zawadi, basi aniache arudi kule alipokuwa, kwa sababu mwanzo Mama Ruby aliweza kumwacha Baba Levo akakimbilia South Africa, lakini baadaye Mama Ruby akaja akaomba msamaha kwamba bwana, nilidanganywa na marafiki, marafiki ni washenzi, Baba Levo naomba unisamee, turudi tulee watoto, na Baba Levo akawa amemruhusu, wakawa wamerudi na nini, na mwisho wa siku akampatia mimba, ndo akazaa mtoto mwingine ambaye anaitwa Platinum. Sasa huyu hapa anasema Baba Levo anachokifanya ni kama revenge, kwa sababu Baba Levo anasema kama vipi Mama Ruby arudi huko alipotoka, na sasa hivi Mama Ruby amedisqualify kuwa mke wangu halali, na mke wangu halali sasa hivi ni Asma ambaye alikuwa mchepuko, na Mama Ruby anabaki anarudi kuwa mchepuko. Huyu hapa anaendelea kwa kusema kwamba sijawahi tegemea mwanaume aprovoke namna hii in public juu ya mwanamke wake, tena mliyezaa naye watoto. My dear, wake up. Kung'uta mavumbi kama ulitereza, anza safari. Maisha ni mazuri mbele ya safari yanakusubiri, uchukue hatua ya kujitambua. Kama huyo mmoja hajaona thamani yako, anza kuiona thamani yako mwenyewe na kuombea utoke salama kwenye hiki kipindi aisee. Anasema you deserve better. Mwingine pia akaja akasema kwamba akome, maana mijengo wana viburi sana aisee, sijui maana gani. Kwa sababu kwamba hii ni shida kwamba hii shida ni kuanzia malezi yake, huyo mpumbavu hana heshima kabisa. Yakaja akasema kwamba mi hadi nimelia, nimejisikia vibaya sana, huu ni ukatili. Huyu baba ni mshenzi wa tabia, mbwa kabisa. Mimi nawaambia, ukiona mwanamke kaolewa na hana habari ya ndoa, mwacheni. Kwamba ukiona mwanamke kaolewa na hana habari ya ndoa, mwacheni. Yani kaamua kuishi atakavyo, mwacheni. Kwamba mwacheni, ana janaume za mwamwa kama hili. Jamani. Yakaja akasema kwamba uzinzi pekee wa mwanamke ni kuwa na kipato chako. Okay, lakini kwa maisha ulinzi. Ulinzi pekee wa mwanamke ni kuwa na kipato chako. Mungu atusaidie sana, kama una kipato huwezi kuikubali hii dharau. Yakaja akasema mapua, acha ushamba, ipo siku utadhalilika, ipo siku utadhalilika. Zawadi sio kitu mbele ya upendo. Kwa sababu kwamba wewe mwehu Baba Levo, subiri anguko lako na huyo mchepuko wako. Kwa sababu kwamba kiukweli nimelia sana. Kwa nini unamfanyia hivyo dada wa watu? Hivyo unajua mapenzi yanavyouma jamani. Kwa sababu kwamba sina pesa na mtu aninyanyasi hivi. Anasema kwamba nakuacha wewe pamoja na pesa zako. Ukizungumzia ndoa basi ni heshima, upendo, huruma na kujali. Vikikosekana hivyo basi hakuna ndoa. Shika njia peupe. Yakaja akasema kwamba ndo hivyo tena, Manara sasa hivi ana mtu.
Kwamba ndo hivyo tena, Manara sasa hivi ana mtu, angemuoa huyu Mama Ruby. Ida ya watu jamani. Yakaja akasema kweli tutafuteni pesa, sio kwa dharau hizi aisee. Kwa sasa kwamba ila kwa mawazo yangu madogo, hata huyo Asma ni mjinga sana. Mtu anayeweza kumdharau mke wake public, ujue hata wewe kuna siku atakufanyia hivyo. Sawa sawa. Pia anasema kwamba na huyo Mama Ruby hekima itumike tu. Anasema kwamba ananiuma kama yananihusu vile. Akaja akasema kwamba hata uwe na pesa, anasema wanaume hawa ni wa Kiafrika wanaopenda mfumo dume, wote wapo hivyo hivyo. Deal now at your own risk. Anasema kwamba kitakuramba sone. Yakaja akasema kwamba ukitumia sifa umaarufu kwenye ndoa utajuta uzeeni, muda ni wakati. Mwingine pia akaja akasema kwamba hujanidharau hivi jamani, huwezi kunidharau hivi hata siku moja. Mwingine pia akaja akasema wanawake wa kibongo ndoa si ndo mnaona kila kitu, haya kula chuma hicho. Akaja akasema another day to remind my girl, fear men, narudia tena fear men. Mwingine pia akaja akasema kwamba naamka saa 5, saa 11:30 narudi home saa 2:30. Awe Mwenyezi Mungu ibariki kazi ya mikono yangu. Akaja akasema Mama Ruby sijui alikuwaga wapi kwenye kikao chetu. Tulishasema ex harudiwi. Ona sasa ameongeza mtoto mwingine na anakuwa single mother wa watoto wawili. Kwa sababu kwamba cha muhimu usidate na mvulana, date na mwanaume. Ikiwezekana make sure amepita shule. Inasaidia sana mwanaume akiwa na shule. Hizi dharau za kiwango cha daraja la mfungale hautaziona. Kwa sababu kwamba hii dharau ya kiwango cha juu sana, tutafuteni pesa jamani. Ili mradi unatafuta kwa njia iliyo halali, Mungu hamtupi mja wake. Anasema utapata mume atakaye kuheshimu na kukuheshimisha kama mke. Anajua hawezi na hajui kujishughulisha, ataenda wapi? Okay.
Sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.